Narok, hamjambo? Hebu nione. Shika rungu, shika ngumi, tingiza, tingiza, sema earthquake, earthquake. Asante sana. Earthquake imeingia Narok. Mimi nataka niseme mambo mawili. Haya, ngoja kidogo. Haya, haya, haya. Sawa, imefika. Vijana wamepambana kweli kweli. Sasa mimi nataka niseme mambo mawili tu. Jambo la kwanza, mimi nataka nithibitishe kwamba tumeungana chama cha UDA kikiongozwa na Hasla, Mheshimiwa Ruto, chama cha Ford Kenya kikiongozwa na Weta, na chama cha Kuria pale kikiongozwa na Moses Kuria, na chama cha ANC na zingine. Mimi nataka niseme tarehe 9 mwezi wa 8, kile ambacho tunataka ni ushindi kamili, na ushindi ambao utatoka kwa raundi ya kwanza. Sema round 1. Sema round 1. Round 1. Hiyo ndio neno la kwanza. Jambo la pili, nyinyi hapa Narok na haswa pahali tulipo, mumeona majuto ya siasa mbaya, watu wakipigana kwa sababu ya siasa. Mimi nataka nihimize kwamba sisi kwa mrengo wa Kenya Kwanza, sisi tunataka tudumishe amani, Wakenya wote wakae pamoja, wasifurugane, wakae kama ndugu na dada. Hiyo ni sawa? Jambo la tatu, sisi tunataka tuambie Uhuru, Uhuru, wewe tulikupatia nafasi ya kuwa president wa Kenya. Hawa Wakenya wako hapa na wengine walikuchagua uwe president. Hawakukuchagua uende kukuwa campaign manager wa Raila Odinga. Hiyo si kazi yako, kwa sababu tangu hawa jamaa washikane, bei ya mafuta imeenda juu, bei ya unga imeenda juu, bei ya sukari imeenda juu, bei ya fertilizer imeenda juu. Jameni, sisi tunasema tunataka tulinde maslahi ya Wakenya wote, wakiwa wakulima, wakiwa wafugaji, ili tuwe na serikali ambayo itarudisha hali ya maisha iende chini, ndio wakae vizuri. La mwisho, sisi tunataka serikali iongozwe na yule ambaye ako kwa steering anashika vizuri. Sisi hatutaki serikali ya remote control. Huyu jamaa wa Azimio, hata juzi mliona akiwa London, alikuwa analala kwa mkutano huko London. Kweli ama si uongo? Si mliona? Yaani tumefika pahali Uhuru anataka tuweke kwa Azimio ashike remote, akiambia kiongozi lala, kiongozi analala. Akimwambia enda left, anaenda left. Akifinya right, anaenda right. Hiyo ndio serikali mnataka? Mnataka serikali kama hiyo? Basi sisi tunaambia hawa jamaa, msipotelee nafasi yenu kwa Azimio, kwa sababu Azimio ukilenga vizuri, na nyinyi ni wafugaji hapa, ni kama ile ng'ombe wewe umechinja imeenda, lakini wale wanashika Azimio ni kama ile kupe inadandia ngozi, na kumbe ng'ombe ilichinjwa zamani. Mnaelewa kabisa? Kwa hivyo sisi tunasema tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, serikali ni ya Kenya Kwanza. Asanteni sana.
Haya, tuko na ndugu yetu Mheshimiwa Moses Wetangula.
Ndugu zetu wa Naireke Ngara, mjambo?